Wala sikio lake si zito lisiweze kusikia, bali maovu yenu imewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake msiuone. Kitabu cha Isaia inasema ya kwamba kile kinatenganisha Mungu na mwanadamu ni dhambi. Ati kile kinakutenganisha na Mungu ili asiweze kukusikia ni dhambi. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba wewe ndugu yangu, dada yangu, sio kusema mkono wa Mungu ni mzito usiweze kufanya kazi. Ati mkono wa Mungu unafanya kazi na sikio lake ni zito lisiweze kusikia. Ndugu yangu, dada yangu, mkono wa Mungu una nguvu ya kuokoa. Mkono wa Mungu una nguvu ya kukomboa. Mkono wa nguvu wa Mungu katika kitabu cha Isaia 59 ya kwamba mkono wa Mungu una nguvu ya kuokoa. Sikio lake sio kusema ni zito lisiweze kusikia, lakini maovu yenu imewafirikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisa uso wa Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, kile kinatenganisha mwanadamu na Mungu ni dhambi, sio jambo lingine, ya kwamba kile kinamtenganisha Mungu. Wakati unapotenda maovu unajitenganisha na Mungu, unajitenganisha na uwepo wa Mungu. My brother, my sister, na ndiposa siku ya leo, ewe mtu wa Mungu, Bwana Mungu anakunenea ili utoke kwa dhambi, ili utoke kwa maovu. Hiyo njia ambayo umepitia, ambayo sio njia ya Mungu, hapo ndipo Bwana amekuja ili anene na wewe, maana Mungu anataka utoke mahali hapo, mahali hapo ambao umetembea katika uovu, ambao umetembea katika giza. Hapo ndipo Mungu anasema ukatoke kwa giza ukaje kwa mwangaza. Kutoka kwa giza ni kuachana na maovu, matendo ambayo unaotenda siku ya leo. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nikuambie hiyo matendo mabaya ndio inakutenganisha na Mungu. Na ndio wengi tunasema kwa nini napitia haya, sijui nililogwa. Lakini yawezekana hakuna aliyekuroga. Yawezekana ile njia unayopitia ni njia ya anasa, na hiyo njia ya anasa Bwana Mungu amekuondokea. Haleluya, ndugu yangu, dada yangu, maana neno la Mungu linasema Bwana Mungu hasikii maombi ya uovu. Kwa nini Mungu anasema? Na bado kitabu cha Isaia 59 inasema mkono wa Mungu haujapungukiwa kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia, bali maovu yenu na dhambi zenu zimeufanya uso wa Mungu msione. Kwa nini? Ndugu yangu, dada yangu, nataka ujiulize, Bwana Mungu alikuumba. Na wakati Mungu alikuumba, nataka ujue kuna sababu ambayo Mungu alikuumba. Maana Mungu hakukuumba wala aliniumba ili tule na tunywe peke yake na tulale. Hiyo ndiyo haikuwa sababu ya Mungu kuumba mwanadamu. Maana Mungu alikuwa na uwezo amuumbe mwanadamu kama malaika, maana malaika wakuli chakula ya mwili. Lakini nataka nikwambie kile kilifanya mwanadamu na Mungu amuumbe pale shamba la Edeni. Bwana Mungu alimuumba Adamu katika siku ya sita, na wakati Mungu alipomuumba alimuumba ili amwabudu. Na kutoka hapo Bwana Mungu akaweka sheria, akawaambia msikule lile tunda, kwa sababu Mungu alikuwa anataka mwanadamu amtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, wakati mwanadamu alipoumbwa, wakati mwanadamu yeyote anaumbwa na Mungu, aliumbwa ili aweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo ndio sababu ya kuumbwa na wewe. Hiyo ndio sababu Mungu alikuumba. Bwana Mungu hakukuumba utembee katika giza. Bwana Mungu hakukuumba utembee katika maovu. Mungu alikuumba na sababu ya umwabudu katika roho na kweli, na hiyo ndio duty ya mwanadamu duniani. Lakini sisi tumemgeukia Mungu tukaingia katika anasa. Tumemgeukia Mungu tukaingia katika maovu. Siku ya leo Mungu anakuita utoke kwa dhambi. Bwana Mungu anakuita utoke kwa giza. Anakuita ili ukatubu dhambi zako na kumpokea Bwana Yesu. Mungu anakuita uondokee dhambi, maana haumfurahishi. Wakati ambapo unaingia katika usherati, katika mango, iwe ndugu yangu, iwe dada yangu, ambao uko kwa usherati, Bwana anakuita utoke kwa usherati, Ukahaba ili ukamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Endeni mcheze, muende mcheze.
Toka katika ukahaba, toka katika usherati. Wengi wetu tunasema, dada yangu ama mama yangu, unasema ya kwamba nafanya hii kwa sababu ya kutafutia watoto, najiuza kwa sababu nahitaji pesa ili niweze kulisha watoto wangu. Nataka nikuambie, wakati Mungu alipoumba hao watoto na wakaja duniani, Bwana Mungu alikuwa anajua watakula na watakunywa, maana Bwana Mungu alijua utapata watoto hata kabla ya kuumba kwa dunia. Na ndiposa Mungu akaiona na akaangalia, anaijua vizuri sana ya kwamba uko na watoto. Usijiuze katika ukahaba kwa sababu unatafutia watoto. Bwana Mungu anajua uko na watoto, atakupatia chakula, atakupatia school fee, maana yeye ndiye Mungu. Usiwe katika usherati, usiwe katika ukahaba, maana hiyo yote mwishowe ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Utafurahia, utasherehekea katika anasa ya usherati, katika anasa ya ukahaba, lakini mwishowe ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Umeharibu hata ndoa za wengine. Ndugu yangu, umetoka katika ndoa yako. Dada yangu, umezunguka ukatoka katika ndoa yako. Hiyo ni mipango ya kando, na hiyo mipango ya kando ni anasa mbele za Mungu. Na wale ambao hufanya anasa za mipango ya kando, mwisho wao ni katika ziwa liwakalo na moto na kiberiti. Na ndio Mungu anakuambia utoke katika hiyo anasa, hiyo anasa ya mipango ya kando, utoke katika hiyo anasa, maana mwisho wa anasa ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. My brother, my sister, ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kutoka katika hiyo usherati, ni wakati wa kutoka katika hiyo ukahaba, ni wakati wa kutoka katika hiyo ulevi. Umekuwa mlevi kutoka ulipoanzia, ulipojijua, umeanzia ulevi. Nataka nikuambie, Bwana Mungu anakuita utoke kwa ulevi, maana kitabu cha First Corinthians chapter 6 verse 9 ama Wakorintho 6, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 inasema ya kwamba walevi hawataiona ufalme wa mbinguni. My brother, my sister, toka katika ulevi, maana mwisho wa ulevi ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Siku ya leo tunaweza furahia sana, useme nitalewa, nitajivijali katika kileo, lakini nataka nikuambie mwisho wa ulevi ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ndugu yangu, toka huko, maana Bwana anataka kukomboe utoke katika ulevi. Umekuwa umeharibiwa, pombe inakuharibu, inakuharibia pesa yako, inaharibu mwili wako, unapata magonjwa, hata magonjwa ingine inakushika ukiwa mlevi, inaharibu kila chochote, na mwisho wa hiyo mateso utaelekezwa kwa moto usipotubu na kuachana na dhambi. Aidha ni pombe unakunywa, aidha ni sigara, aidha ni miraa, aidha ni muguka, aidha ni bangi ama madawa ya kulevya, yote ni ulevi. Na ndiposa Mungu akasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini ndugu yangu? Ni kwa sababu ulevi unakutenganisha na Mungu. Ulevi unakutenganisha, maana ni anasa. Na ndiposa ndugu yangu, Mungu siku ya leo amekuja ili akunene, amekuja ili akunene, utoke katika hiyo ulevi, utoke katika hiyo usherati, utoke katika hiyo ukahaba, umrudie Bwana Yesu, maana mwisho wa dhambi ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. My brother, my sister, ndugu yangu, dada yangu, umekuwa katika manguo. Ni watoto wangapi umetoa? Ni watoto wangapi umeavya? Ukisema sikujulikana, serikali haikunijua, hata familia yetu hawakujua. Wakati nilipopata mimba na nikatoa hiyo mimba, sikuweza kujulikana. Lakini nataka nikwambie, kunaye aliyejua ambaye ni Mungu wa mbinguni. Alijua Bwana Yesu ako na kitabu chake na macho yake inaangaza kila mahali ulimwenguni, inaangalia ni watoto wangapi umeavya na hukujulikana na wanadamu. Hata kama walijua hawakufanya lolote, lakini nataka nikwambie kunaye anayekuja kukuhukumu usipotubu, maana uliua nafsi, uliua mtoto. Haijalishi alikuwa na miezi ngapi, haijalishi kama alikuwa amezaliwa, lakini dada mmoja alionyeshwa na Mungu, akaonyeshwa wale watoto huwa wanatolewa na wamama katika kuavya, Mungu huwa anawaweka Mahali Bwana Mungu huwa anawaweka mahali, na siku ya hukumu hautaepuka, maana huyo mtoto atakuwa ushahidi kamili Bwana Mungu ulifanya. Hakuna mwanadamu atakayeepuka katika hukumu ya Mungu. Kama ulitoa watoto watano, Bwana atakutolea watoto watano. Ulifishe wanadamu, ulifishe serikali, maana ni wanadamu, lakini hauwezi mfisha Bwana. So dada yangu, nimekuja ili nikuambie, hata kama ulitoa mimba tano, wewe ukimrudia Yesu atakusamehe dhambi zako. Bwana anafuta dhambi, ukitubu anazifuta. Haijalishi uliua wangapi. Kuna wengine wanaua, unatafutana uwe ndugu yako, unatafutana uwe dada yako, lakini nataka nikuambie, Bwana Mungu anakuambia siku ya leo, uachane na mauaji, uachane na mauaji, maana mwisho wa mauaji ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Unaua ndugu yako kwa sababu ya shamba, unaua baba yako kwa sababu ya mali. Nataka nikuambie, hizi mali ambazo tunaziona, kuna siku ambao hatutaiona, maana hii ni mchanga. Nataka nikuambie, hii ulimwengu na hii gari pamoja na mwanadamu ni mchanga peke yake. Hii gari na hii mchanga na we mwanadamu ambaye ni mwili ni mchanga, na ndiposa tunastahili tunyenyekee mbele za Mungu, maana kile unatafuta ili uwe dada yako ama uwe ndugu yako ni pesa, na hiyo pesa ni wangapi walikuwa mabilionea na walitoka ulimwenguni, waliendelea na anasa kama wewe, lakini wanalia jehanamu. Walikuwa mapresident, walikuwa maminista, walikuwa magavana, wakafa na dhambi. Siku ya leo wanalia kama tajiri wa Lazaro kule kuzimu, wanalia wanasema, ningelijua singefanya maovu, ningelijua singeendelea na maovu. Lakini wewe ndiye Bwana anakuita. Bwana anakuita utoke katika hiyo wizi. Hiyo wizi hati ya kwamba ukiangalia kitu ya mwenzako, hiyo unaifurahia sana. Jinsi usiku utaenda umpige geta, umuue, uchukue mali yake. Nataka nikunene, ewe ndugu ama dada, ikiwa matendo yako ni ya wizi, wachana na wizi, umpokee Bwana Yesu, utubu dhambi zako ili Bwana akusamehe. Ndugu yangu, dada yangu, hiyo wizi itakuelekeza jehanamu. Na ndiposa unaona ya kwamba ni Mungu amekupa muda. Kama wewe matendo yako ni ya wizi, Bwana Mungu amekupa muda. Angalia, unafanya wizi, haujauawa. Unafanya ukora, haujauawa. Lakini kuna wakati ambapo Bwana atasema enough is enough. Na hapo ndipo unakuta umepigwa risasi ama unakuta umechomwa. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana Mungu amekupa muda, amekupatia muda miaka mingi. Usione miaka ambayo umepatiwa na Mungu ati uone ati ya kwamba Bwana haangaliagi. Kuna siku ambayo usipotubu, kuna wakati ambapo utalia, na hutalia katika ulimwenguni, maybe utalia ukiwa jehanamu. Na lakini hiyo sio mapenzi ya Baba wa mbinguni, hiyo sio mapenzi ya Bwana Yesu, hiyo mapenzi ni ya Shetani, ili uangamizwe, ukufe na dhambi, ili ukateketee milele. Dada yangu, ndugu yangu, achana na lolote unalofanya libaya, achana na chochote unachofanya libaya. Kama matendo yako ni kunena masengenyo, tubu dhambi zako, mrudie Yesu. Maana kuna mtu anaweza sengenya apiganishe village mzima kwa sababu ya masengenyo yake, kwa sababu ya uongo wake. Tumia ulimi wako kumtukuza Mungu. Tumia ulimi wako, utumie ulimi wako dada yangu, tumia ulimi wako ndugu yangu. Usiutumie katika kunena uongo, utumie kumtukuza Mungu. My brother, my sister, hivyo ndivyo Bwana Mungu anavyotaka, hivyo ndivyo Bwana Mungu anavyosema. Siku ya leo tukaweza kutubu, maana neno katika Matendo ya Mitume 17:30 inasema ati zile nyakati za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Ile wakati wa ujinga Mungu alifanya hazioni, lakini wakati huu anaamuru kila mwanadamu atubu dhambi zake, maana ameweka siku atakao hukumu ulimwengu. My brother, my sister, kuna siku ambao Bwana aliangalia matendo yako, Bwana akaona hazioni, lakini wakati huu anasema ya kwamba kila mwanadamu akatubu dhambi zake, maana kuna siku Mungu ameweka atakao hukumu ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ndugu yangu, dada yangu. Angalia siku ukiwa mbele ya Mungu, Angalia mbele, ukiona Bwana wewe na dhambi zako. Tazama ndugu yangu, ati ya kwamba hiyo siku itakuwa wewe peke yako, itakuwa wewe peke yako na Mungu. Hamutakuwa na mume wako, hamutakuwa na wale mlikuwa mnafanya dhambi nao, utakuwa wewe peke yako. Bwana Mungu akikuhukumu kadiri na matendo yako. Jililie dada yangu, jililie ndugu yangu, maana itakuwa kilio, itakuwa kilio na kusaga meno. Siku ya leo unafurahia, unafurahia katika dhambi. Dhambi unasema ni tamu, usherati ni tamu sana, ukahaba ni tamu sana, masengenyo ni tamu sana, uongo ni tamu sana, ufisadi na wizi ni tamu sana, lakini ni tamu katika uovu, lakini mwisho wake itakuwa kilio na kusaga meno. Mwisho wake itakuwa kilio na kusaga meno. Ni wangapi nataka uhesabu? Mlikuwa mnakunywa nao pombe, mlikuwa mnafanya ukahaba nao, na wametoka ulimwenguni. Nataka dada yangu, ndugu yangu, ufikirie yale, ni wangapi wameondoka ukiona. Na nataka nikuambie dada yangu, neno linasema njia ni mbili katika Mathayo 7 mstari wa 13, ati njia ni mbili, aidha unapitia njia nyembamba ya Yesu Kristo ama unapitia njia pana ya shetani ya kuingia jehanamu. Na kama mtu amekufa akiwa mtenda dhambi, nataka nikuambie hata watu wote wakimwombea hawezi toka jehanamu aende mbinguni. Maana Mungu hawezi mbadilisha mawazo yake. Hata wachungaji wakisikana, kama ulikufa kuwa mtenda dhambi, hapo Bwana hawezi badilisha. Na ndio siku ya leo, wakati uko hai, hapo ndipo Mungu anakunenea. Maana wakati uko na hai, uko na masikio na unasikia, uko na macho, uko na macho, unaweza soma neno la Mungu. Neno la Mungu likuongoza katika mapenzi ya Mungu. Una masikio ya kusikia neno la Mungu. Kwa nini usikubali neno la Mungu? Kwa nini siku ya leo dada yangu usilipokee neno la Mungu? Lipokee, maana ni mapenzi ya Mungu. Ulipokee neno la Mungu ili ukauona uzima wa milele. Ni mapenzi ya Mungu siku ya leo dada yangu upokee neno la Mungu. Bwana anakuambia, maana siku ya leo amekalia kiti cha rehema. Bwana Yesu amekalia kiti cha rehema, na siku ya leo tunasema tunaishi wakati wa neema. Ni kweli tunaishi wakati wa neema, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba neema inatufunza maovu na mabaya, mabaya na mazuri. Neema ni ya kufunza mtu. Wakati ambapo unanua neema ni wakati usiupuuze. Wakati unapopuuza wakati wa neema, hapo ndipo hukumu itakukuta. Na wakati Mungu atatoka kiti cha neema, wengi watalia. Maana tazameni Sodoma, wakati Mungu alikuwa na neema, aliwapa neema, walikuwa na wana wanaume kwa wanaume, pale anasa ilikuwa baya, Sodoma na Gomora. Lakini kuna wakati walipewa na Mungu, na wakati ulipofika, Bwana Mungu akawatuma malaika wake akawaambia, endeni mkamwambie mtoto wangu Loti atoke katika Sodoma na watoto wake na mke wake. Ilipofika, malaika wa Mungu akaja, hata Abrahamu akauliza, kukipatikana watu kadhaa unaweza okoa? Bwana akasema ndio. Lakini wakati ambapo malaika walipoingia Sodoma, wakamwambia Loti toka. Na Loti wakati alipotoka, ile moshi ikanyeshewa, moto ikateketeza Sodoma na Gomora. Maana nini ndugu yangu? Hukumu itakuwa kali kuliko ya Sodoma na Gomora. Hukumu ya ziwa la moto sio kama Sodoma na Gomora. Maana nataka nikuambie, ile ya Sodoma na Gomora, nataka nikuambie ilikuwa moto ikawamaliza wakafa. Lakini hii katika ziwa la moto haina mwisho. Haina mwisho my brother, haina mwisho. Ni kwa sababu ni kuteketea milele. My brother, my sister, nataka nikuambie dhambi ambayo unaofanya, mrudie Bwana Yesu, rudia njia zake Mungu, ondoka katika dhambi.
ukamrudie Bwana Yesu. Ondoka katika anasa, ukamrudie Bwana Yesu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Hii sio wakati wa kupuuza, hii sio wakati wa kupuuza. Maybe siku ya leo kuna magonjwa inayokusumbua, lakini nataka nikuambie, chunga sana ndugu yangu, ni wewe nanenea. Inawezekana unaona ukiamka unaona kama utafikisha jioni, lakini Bwana Mungu ako na nguvu ya kukupa muda, amekupatia muda. Dada yangu, mrudie Bwana Yesu, mrudie Bwana Yesu. Kama ulipitia kwa dhambi, maybe ukagonjeka magonjwa, hiyo magonjwa usikubali ukufe na dhambi, usikubali, maana mshahara wa dhambi ni mauti, na sio mauti tu ya mwili, bali ni mauti ya pili katika ziwa la moto. Hiyo ndio mshahara ya dhambi, mshahara ya dhambi. Na ndio huo unaona ya kwamba wakati unapitia kwa ulevi unasikia maini yako imekatika, na usipotubu unajikuta jehanamu. Usherati unasikia magonjwa imekushika, magonjwa makali. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi iko na mshahara yake, dhambi iko na mshahara yake, dada yangu. Lakini kabla hujakufa uondoke duniani, mrudie Bwana Yesu, maana wakati utakapoondoka duniani itakuwa kilio na kusaga meno. Usikubali dada yangu, usikubali ndugu yangu, usikubali ukufe na dhambi, usikubali uondoke dunia hii na dhambi, maana ni wengi wameondoka na ni wengi, maana kifo iliwekwa na Mungu. Bwana Mungu aliiweka, na ikawa wakati Adamu na Eva walipokula tunda, kifo ilikuja na wanadamu wanapita. Ni wengi walikuwako miaka 90, miaka ya 80, lakini wakati wameondoka, wameondoka wengi. Lakini kile nataka ujiulize adhuhuri ya leo, waliondoka kwenda wapi? Na njia ni mbili, dada yangu, ndugu yangu, njia ni mbili, njia ni mbili, aidha uende jehanamu ama uende mbinguni. Nataka nikuambie jehanamu ni ya mateso. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 inasema kuhusu tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa tajiri, lakini alikula kwa anasa. Wakati alipokufa akaenda jehanamu, akaenda kuzimu. Naye maskini Lazaro alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa anamwogopa Mungu. Wakati alipolala, maana mtu wa Mungu hakufi ni kulala, alienda mbinguni. Neno linasema malaika wa Mungu wakamkujia Lazaro. Lakini tajiri, neno linasema aliyeinua macho yake akaona Lazaro akiwa kifuani chake Ibrahimu. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nikuambie, tajiri alikuwa tajiri, lakini alikula kwa anasa. Kula kwa anasa ni kula kwa dhambi, ni kula kwa matendo ya uovu. Kama jinsi unavyofurahia katika uovu, kama jinsi dada yangu, ndugu yangu, vijana, kama jinsi mnavyofurahia katika boyfriend na girlfriend, gono ya watu wasioana, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Hapo ndio anasa. Ulevi ni anasa, usherati ni anasa, uongo, kunena uongo ni anasa, kunena vita ni anasa, machukizo ni anasa, kila aina ya dhambi ni anasa. Na ndiposa Bwana anakuita utoke katika hiyo ukamba, hiyo ukamba ya kujiuza, utoke kwa hiyo ukamrudie Bwana Yesu. Mrudie Bwana Yesu, ndugu yangu, mrudie Bwana Yesu, hatakusamehe, hatakuokoa dada yangu, hatakuokoa, maana ni Bwana Mungu mwema, ni Bwana Mungu wa rehema, na bado ni Bwana Mungu atakayekalia kiti cha hukumu. Kabla siku ya hukumu ama kifo yako ifike, mrudie Bwana Yesu, mrudie Bwana Yesu. Na tunataka ndugu yangu, dada yangu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni umrudie Bwana Yesu, mapenzi ya Mungu ni umrudie Bwana Yesu. Na ndiposa akanituma mahali hapa kwa ajili yako, alinituma kwa ajili yako, hakunituma kwa ajili ya mambo zingine. Maana hii mambo ingine haitakuwa na hukumu. Hakuna wakati Mungu atahukumu manyumba. Bwana Mungu ni watahukumu. Bwana Mungu ni mimi ataangalia, na ni hukumu angalie kama nilimtukuza katika ulimwenguni. My brother, my sister, Bwana Yesu anakuita utoke kwa dhambi. Bwana Yesu anakuita Utoke kwa giza uje kwa mwangaza. Maana katika Yohana 13, Yohana 3:16, John 3:16 inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee, ili yule atakayemwamini asipotee, bali asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Ndugu yangu, dada yangu, wakati Yesu Kristo ako ndani yako, nataka nikuambie shetani anaweza kukufanya jinsi anaweza taka, maana ndani yako Yesu wako. Lakini wakati Yesu, ukimwamini Yesu Kristo na kutembea kama neno lake jinsi amesema, ndugu yangu, dada yangu, utaweza kupata uzima wa milele. Maana Bwana Yesu ni mwaminifu. Wakati utakapomwamini, kuna uzima Baba ameweka, kuna uzima Yesu Kristo iliyomleta duniani. Yesu Kristo hakuja ulimwenguni kwa ajili ya pesa ziweze kuongezeka. Bwana Yesu hakuja ulimwenguni ili utajiri uongezeke. Alikuja ili watu wakaona uzima wa milele. Maana hii mali yote ni ya Mungu, na hii mali kuna mwisho wake. Kwa hivyo hata vitu za dunia isifanye ikutenganishe na Mungu. My brother, my sister, usione vitu za dunia ukamsahau Bwana Yesu. Usiangalie vitu za dunia zifanye umsahau Mungu, zifanye usahau ya kwamba kuna Bwana aliyekuumba na akakuleta duniani. My brother, my sister, ni wakati wa kutubu na kumrudia Mungu. Ni wakati wa kuondoka kwa uchawi. Wewe dada yangu, wewe mama yangu, wewe baba yangu, kama matendo yako ni ya uchawi, toka katika uchawi, toka katika uganga, toka katika kuchinjia mapepo, maana damu ya Yesu Kristo iko hai. Tunadanganywa ati ya kwamba ati kwenyu kuna laana, ati kwa sababu kwenyu kuna laana, ati mchinje kondoo, mchinje ng'ombe ili damu imwagwe. Hiyo ni dhabihu ingine isiyotokana na Mungu, maana utakuja kuchinjia mapepo. Ukisema ni laana ya kifamilia, usichinje mnyama kwa ajili ya kumtukuza Mungu ama kwa ajili ya kuondoa laana, maana Yesu Kristo alimwaga damu msalabani, na wakati Yesu alipomwaga damu, damu ile inatuokoa hata wakati wa sasa hadi milele. Hiyo damu ya Yesu iko hai, maana sio damu ya mwanadamu, sio damu ya mnyama, ni damu ya Mungu, yeye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mango, ni wakati wa kumkubali Bwana Yesu. Tuondokee miungu. Wewe ambao umejiwekea miungu yako, aidha ni miungu ya kuchonga, aidha umefanya mali yako kuwa Mungu. Maana siku ya leo tunafanya pesa kuwa miungu yetu, tunafanya mali kuwa miungu yetu. Unaiwekelea mbele ama unaiabudu kama Mungu. Lakini nataka nikuambie, wanaoabudu sanamu hawatauona uzima wa milele. Usiabudu sanamu, usiweke sanamu iabudu, usiabudu wachawi na waganga wala nguvu za giza. Ni kwa sababu ndugu yangu, dada yangu, kuna mhukumu baada ya ulimwengu huu, kuna hukumu, na kama uliabudu sanamu, Bwana Mungu atakuhukumu. Ni wakati wa kumrudia Bwana. Watu wa Mango, ni wakati wa kumrudia Yesu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Tokeni kwa giza mkampokee Bwana Yesu. Tokeni kwa dhambi mkampokee Bwana Yesu. Dada yangu, kama matendo yako ni ya kutembea uchi, maana siku ya leo tunasema my dress my choice, my dress my choice. Dada ama mama anatembea uchi, watoto wadogo wanaona uchi wake, tukisema ni urembo wa dunia, tukisema my dress my choice. Lakini nataka nikuambie, Mungu atakuhukumu. Ni wanaume wangapi umekosesha? Wakiona uchi wako, funika mwili wako, maana duniani wanadamu wanaweza kukuambia uko mrembo sana. Wakati unapotembea uchi, ukiangusha wanaume, watoto wadogo waliko watoto wako wakiangalia uchi wa mama yake wanalaaniwa. Hapo ndipo Mungu atakuhukumu, maana neno la Mungu linasema katika Mathayo 5 mstari wa 27, alisema ya kwamba ati mwanaume yote atakayemtazama mwanamke na mtamani amezinzi na yeye. Mwanaume wakati unapoangalia mwanamke akiwa ametembea uchi, umtamani, umezinzi na yeye. Maana ndugu yangu, dada yangu, umeangusha wangapi? Ni wangapi? Wakati wote utaenda kumwambia Bwana, Bwana Mungu, nilikuwa na mume mmoja, akuambie Uliangusha wanaume wengi na Mungu hatakuhukumu. Funika mwili wako, funika mapaja yako, maana kama mwili wako, unajua ndugu yangu, wale huwa wanajiuza ni duka kuwa wamefungua, na kama wewe ni duka umefungua, endelea, lakini Bwana Mungu anataka utubu. Ni kwa sababu hauwezi tembea uchi alafu useme my days my choice, alafu useme ni urembo. Hiyo si urembo, bali ni duka umefungua, na wengi watakutazama wakitaka wauzie duka. My brother, my sister, ni wakati wa kutoka katika giza, tumpokee Bwana Yesu. Lolote Mungu amelisema ni libaya, liwe libaya kwako, ndugu yangu, dada yangu. Maandiko ya Mungu inasema, na kama uko na mahali jiandikie, ujisomee vizuri, katika Deuteronomy 22 verse 5 ama Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, Mungu huwa anasema ya kwamba mwanaume asiyavae mavazi ya mwanamke, wala mwanamke asiyevae mavazi ya mwanaume, na yule afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ndugu yangu, dada yangu, nini kimefanya siku ya leo tusiweze muogopa Mungu? Jisomee katika Deuteronomy 22 verses 5, ama kwa Kiswahili Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Neno linasema mwanaume asiyavae mavazi yampasavyo mwanamke, wala mwanamke asiyavae mavazi yampasavyo mwanaume, na kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele za Mungu. Ni machukizo mbele za Mungu, my brother. Ni machukizo mbele za Mungu mwanamke, kwa sababu siku ya leo tumekuja na kupuuza mambo ya Mungu. Tunasema mambo ya Mungu, hiyo haina haja. Lakini nataka nikuambie, siku ya hukumu Mungu hata hukumu na mambo zingine. Mungu hata hukumu na fikira zetu wanadamu. Mungu hata hukumu kwa neno lake. Neno lake ndilo litakalo hukumu. Na kama alikuwa amekuambia mwanamke usivalie nguo ya mwanaume, ukapuuza ukasema ye kuna baridi, nitaendelea na kuvaa trosa, maana Bwana hapo ndipo utakuta ukihukumiwa. Maana Mungu amesema, na kama amesema, wewe kama mwanaume ni vizuri kumtii Mungu, ni vizuri mwanamke kumtii Mungu ili ukauona uzima wa milele. Maana yule atakayeingia mbinguni ni yule atakaye kama maandiko. My brother, my sister, ni wakati wa kutorokea dhambi. Wengi wetu tunasema ya kwamba ati Mungu anaangalia roho, lakini miili yetu tumeiachia shetani. Mwili wako ndio huo unafanya dhambi na unanajisi roho. Wakati mwili unafanya dhambi unachafua roho, lakini hiyo dhambi yote huwa imeanzia katika roho. Wakati unaona usitii neno la Mungu, ama unafanya usherati, ama ukahaba, ama ulevi, hiyo mambo yote imetokana kwa roho. Tumrudieni Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Dada yangu, neno lingine katika kitabu cha First Timothy 2:9 ama Timotheo wa pili mstari wa 9, neno la Mungu linasema ya kwamba hivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, sio kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Kwa nini Mungu ananena haya? Lakini siku ya leo hata wale wanaolisoma neno la Mungu wamekuja na kulipuuza. Hakuna mwanadamu, aidha mwanaume ama mwanamke, alipewa ruhusa ya kusuka nywele. Jisomee First Timothy 2:9. Paulo alikuwa anamuelezea Timotheo kwa ajili ya kanisa, na hiyo ni kwa ajili yako na mimi, ili tulitii neno la Mungu. Siku ya leo anashuka hata wanaume. Siku ya leo mwanamke unasema lakini nataka nikuambie dada yangu, utasema ni urembo, lakini nataka nikuambie neno la Mungu litakuhukumu. Na ndiposa hata mambo ya makeup ukisoma katika Isaiah 45 verse 9, Isaiah 45 verse 9 inasema ole wake apinganaye na muumba wake, ole wake apinganaye na muumba wake. Wakati ambapo Mungu alikuumba ukiwa mweusi, unatafutana na sindano ati ili uwe mzungu. Bwana Mungu alikuwa na sababu akuumbe ukiwa Mwafrika na ukiwa mweusi, lakini hautoshei na jinsi Mungu alivyokuumba. Maandiko ya Mungu katika Isaiah 45 verse 9 inasema ole wake apinganaye na muumba wake. Kwa nini unapingana na muumba wako? Alikuumba ukiwa mweusi, unatafutana na makeup, facial therapy ili ubadilishe jinsi Mungu alivyokuumba.
Bwana Mungu akakupatia nywele mzuri ya black, unataka kuwa ya brown, unataka kuwa ya blue. Maana Mungu angekupea blue, kama Mungu angetaka watu wawe na nywele za blue angewapatia. Na ndiposa Mathayo 5 mstari wa 36 inasema hauwezi badilisha unywele wako, either uwe wa white ama uwe wa black, hauwezi. Lakini siku ya leo tunasema unataka jinsi unavyotaka kujiumba, lakini kitabu cha Isaia 45 verse 9 inasema ole wake apinganaye na muumba wake. Dada yangu, ndugu yangu, kila dhambi mbele za Mungu hakuna dhambi na kadhambi, zote ni dhambi. Na ndiposa siku ya leo Bwana Mungu anataka tukaweza kutubu dhambi zetu na tukamrudia Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Tumrudieni Mungu, tuachane na dhambi. Tumrudieni Mungu, tuachane na maovu. Watu wa Mangu, tumrudieni Mungu. Wacheni tumrudieni Mungu. Wacheni tuachane na maovu. Achana na nyumba ya wenyewe. Umeolewa lakini unaenda kuharibu ya mwingine, ama hujaolewa unaharibu ndoa ya mwingine. Tubu dhambi zako. Kama ni wewe mwanaume ama ni mwanamke, toshea na ndoa yako, maana mipango ya kando mwisho wake ni katika ziwa la moto na kiberiti. Na katika Ufunuo Yohana 21 mstari wa 8 imeelezea wale wote watakaorushwa katika ziwa la moto. Jitenganishe na maovu, kila aina ya maovu, lolote Mungu amekukanya, jitenganishe nao. Toka kwa giza uje kwa mwangaza. Yesu Kristo anakuita. Nataka niweze kunena neno ili nimalizie. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, neno la Mungu linasema ya kwamba Petro akawaambia, tubuni na kubatizwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mtapata ondoleo la dhambi zenu na kipawa cha Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linanena kuhusu ubatizo. Petro wakati alipoelezea neno la Mungu, akawaelezea jinsi ya Mungu. Walimuuliza tutafanya nini? Petro akawaambia, tubuni na kubatizwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye nimekunenea neno la Mungu, kama utatubu dhambi zako, jambo lile unastahili ufanyiwe ni kubatizwa kwa maji na Roho. Na hiyo ndio ubatizo, ubatizwe kwa maji na Roho, jinsi Yesu Kristo alivyobatizwa pale mto Yordani. Na wakati alipobatizwa mto Yordani, Roho Mtakatifu alimshukia akaja kama jiwa. So hivyo ndivyo maandiko ya Mungu inavyosema. Hata kitabu cha Yohana 3 mstari wa 3 kuendelea hadi 5. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Nicodemus, alimkujia Yesu usiku akamuuliza. Na wakati alipomuuliza mambo ya ufalme wa mbinguni, Yesu akamwambia, amini amini, usipozaliwa kwa maji na Roho hauwezi ona ufalme wa mbinguni. Iko katika Yohana 3 mstari wa 5. Na hapo ndipo maandiko inasema lazima mwanadamu azaliwe mara ya pili. Na Nicodemus akamuuliza, nitaingia tumboni mwa mamangu nizaliwe mara ya pili? Yesu hapo ndipo alipomwambia, amini amini, usipozaliwa kwa maji na Roho hauwezi ona ufalme wa mbinguni. Maana kilichozaliwa na mwili ni mwili tu, na kilichozaliwa na roho ni roho. So lazima kama ulizaliwa na mwili, lazima uzaliwe kwa roho, na ni kuzaliwa kwa maji na Roho. Ukitubu dhambi zako lazima ubatizwe. Kama uko hapo umeokoka na hujabatizwa, ni wakati wa kubatizwa, na sio ubatizo wa kuoshwa uso, sio ubatizo wa bendera, ni ubatizo ufanyiwe ubatizo jinsi Yesu Kristo alivyobatizwa. Maana dada yangu, ndugu yangu, usifuate doctrines za wanadamu, lifuate neno la Mungu. Yesu Kristo alibatizwa mto Yordani, hata wewe batizwa kwa maji na Roho. Usibatizwe shortcut, maana ubatizo, meaning ya ubatizo ni kufa na kufufuka na Yesu. Ukifa na ufufuke na Yesu, hiyo ndio ubatizo. So ubatizo jinsi mitume na Yesu Kristo alivyobatizwa, lazima ubatizwe na maji mengi. Usibatizwe ubatizo ambao hauko kwa neno la Mungu, maana neno linasema Yohana 14 mstari wa 6 ati Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
Na kama Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, kwa nini tunafuata wanadamu? Ni vizuri sana tufuate neno la Mungu, maana usipofuata neno la Mungu